Pendwa FCPA Dr. Fernandes Barasa, ndugu yangu Faruk akiwa hapa, ambaye ni ndugu yangu rafiki mkubwa kumlanga honya. Yeye ndiye amenipigia simu akaniambia kuja Malava, na mwenyeji wetu Obama Ndakwa. Niko hapa na mdosi wangu katika bunge. Nianze na Farah. Farah ni speaker wetu. Order, order, order members. Oh, order, order. Ndio Farah huyo. Alafu niko na Junet. Huyo ndio huwa ananipanga mambo ya komiti. Nikisumbuliwa naenda kumuona, ananipanga. Na kijana, a young man ambaye naheshimu sana, baba yake alikuwa rafiki yangu, provincial commissioner wetu Yusuf Haji. Tuliishi naye vizuri, nilikuwa nakaa hapo Milimani, we were great neighbors. Hawa vijana wamekuwa wanakuwa nikiwaona. Senator Haji, I miss your dad, I love your family. Rafiki yangu Mheshimiwa Mbalambala, Mheshimiwa Shurie Abdi Omar, rafiki yangu mkubwa sana, na viongozi wa Waislamu wakiongozwa na Sheikh Abdallah Teka wako hapa, watu wangu sana, na ma MCA nende abandu be Malava abalina banje khwachende muno nokhabira Ndakwa ekura ndarula muno lumbe lwa lunzerere ndarula hano nenzia musibitari eratse shirenje nerebatsa Ndakwa abira khulishi nembola Faruku Ndakwa natsia ndatsia khu oxygen Ndakwa abira ekura khunembe omulamu Ndakwa thank you na abandu be Malava asante. Lembere nditsa hano Mheshimiwa Gavana, nikasikia roho ikiwa ndani mwangu ikisema kwamba wacha Khamala achukue kila kitu, Khamala achukue kila kitu, kwa sababu naona baraka ziko hapa. Ukifika Malava unachukua kila kitu. Sasa hiyo Faruku si wewe, hata mimi nachukua kila kitu. Ndakwa uchukue kila kitu mpaka 2027, 2032, chukua kila kitu. Sisi Wakristo na Waislamu we work together. Pale Lurambi katika Western region mzima we have the largest number of Muslims na misikiti mikubwa, na mimi nikiwa hapa hata Sheikh Idris ni member wa kamati yangu ya CDF. Huyu Sheikh Sadala amefanya katika ofisi yangu katika kipindi yangu ya kwanza na bado nafanya na yeye. Hatuna kubaguana. We work together as one people, one Kenya. Na mimi nikitaka nimalize haraka, sitaki kwenda muda mrefu. Nataka niseme tu jambo la kitaifa. Ndugu yangu Faruk, tumetembea na wewe sehemu nyingi za Kenya. Tumekuwa na wewe kwa milima, tunaenda mahali ingine tunashindwa tuko wapi huku. Tunapata tuko Kenya. Kenya is one country. We cannot divide our nation or subdivide our country along tribal lines, creating ethnicity tukiijenga. Kenya ikuwe moja, na ndio sababu sisi tukiwa hapa tumeungana na President William Ruto. Juzi nikiwa Eldoret nimesema hii, you can choose a friend but you have no choice on who your neighbor will be, because neighbors are God given. Unaweza chukia mtu lakini Mungu amemweka hapo ni jirani yako, you will find a way ya kutangamana na yeye. Ndio tunasema sisi watu wa Western tunatamani hiyo kiti, hiyo kiti ya urais tunatamani. But hata ukitaka msichana, you must have a pathway ya kwenda kwa huyo msichana, mpaka ukuwe na formula ya kufika kwake. Na kiti ya urais for Western is very simple math. Very simple. Na mimi nimekuwa kwa hii politics for a long time. Hawa Soita Shitanda tumefanya kazi na wao nikiwa councillor 2003, 2007, mimi nilikuwa diwani pale Kakamega. Mimi ni mjumbe serving my second term. So we understand mambo ya hapa. Pathway ya Western ni kuhakikisha William Ruto anapata kipindi ya pili. Na apate kipindi ya pili na kura zetu sisi wote pamoja. Tukishapata hivyo, tunarudi kwake tumwambie tumekuunga mkono, tunaomba na wewe pia utuombee katika safari hii. Na Junet hana shida na sisi Kwa sababu sisi Western tumekufa na baba miaka hii yote. We've been very loyal. Hata baba ametuacha kwa bahati mbaya, but we are still loyal. So when it is our time, yeye hawezi leta mushkal, but we cannot have wrong mathematics. Mimi nimekuwa mjumbe mara mbili, 2007 upinzani na 2018 mimi na Faruk tukaunda mpango. Msione huyu mwanaume, huyu mwanaume Faruk akiingia mahali kitaeleweka, huyu kinaeleweka. Hata kama kuna kura na uona ameingia, anza kusema tu chukua kila kitu, chukua kila kitu. Malava hoye! Kabarazi hoye! Sasa yeye ndio tulipanga mpango na yeye nikiwa ANC. Musalia alikuwa amekuja kwangu, anashtuka ndege inakuja juu. Ananiuliza ndege ni ya nani? Nikasema matanga ni nyingi, siwezi jua mahali ndege inaenda. Na tumekaa na mimi nimenyamaza naangalia kwa simu. Kidogo anaona William Ruto ndio huyu anaingia kwa boma. Mahali Musalia kutoroka hakuna. Wakakaa. Safari ya kuwaunganisha ilianzia kwa boma yangu 2018 kupitia kwa Faruk Kibet. Leo hii mtoto Mluhya ni the prime cabinet secretary. Mikutano yote tulikuwa tunafanyia kwa nyumba yake Karen, Nairobi. Sasa tunataka tukae na yeye tumuunge mkono tena 2027, alafu tuseme tumerudi sasa hapa nyuma na sisi utupange. Abashere shida khamala na basakhulu muyanza abashera kata abashere bakofule mubalanga khu beb. Abandu bakhana tsishilingi ano paka euchiremo ne tsishilingi sya abandu bakhananga nekhashere mung'ato none khainie hena mapesa. Lakini mimi naenda kukaa chini nipange pesa. Asante sana, ameniletea pale nisindikize. Sasa mwana wa hachi 800,000 ndakherekho 200 siule milioni. Siesi khandi tso musasa ndikhale khushifumbi ndikhalanga butswa.
Huyu Khamala anatosha ama hatoshi? Ni sawa si sawa? Aendelee na baraza. Wakishikana kaunti ikae sawa. Akishikana na Ndakwa, Ndakwa ako ndani ama ako nje?
Yani
Huyu muungwana aingie ndani. Na Khamala akiwa bishop, jamani, kuna shetani ataingia state.
na maji nikinyunyusa maji.
Si mnajua huyu alikuja hapa akasema konga musa. Huyu anatosha ama hatoshi? Twende Lurambi. Tuunganishe wa huko. Washikane na huyu Ndakwa. Alafu Kenya iwe moja. Wapi makofi ya huyu muungwana? Neva shere na msunjira makuwa. Endi italanyi uberano. Ubere ne.